Twende, twende, twende.
Unaweza ukampa Yesu makofi. Tutaimba na Bwana, haleluya.
Tutaimba na Bwana.
Tukizunguka,
Tukizunguka zunguka kwenye kiti Tutaimba na Bwana.
sijaona bado watu wakizunguka mbele ya Bwana. Ah, we, hey. Tutaimba na Bwana, haleluya. Tukizunguka,
Tukizunguka kwenye kiti
Sasa mtafuta rafiki yako. Tutasalimia.
Twende, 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 twende.
Tutamsalimia jirani yako.
Twende tena, twende, sema.
Tutasalimiana. Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa muda naomba vijana ambao wamevaa sare wako kule nyuma watakaa mistari mitatu. Mstari wa kwanza, wa tatu. Mstari wa kwanza, wa pili na watatu wataketi vijana. Kwa hiyo na mstari huu pia wa kwanza, wa pili na watatu waketi vijana. Lakini vijana wengine wote pia ambao mmevaa sare, kabla mjasogea viti vya mbele, hakikisha unatafuta sehemu yako ya kukaa, alafu unasogea pale nyuma ili tuimbe kwa pamoja. Tunataka tukamtukuze Mungu kwa pamoja siku ya leo, ikiwa ni siku ya kitofauti kabisa. Tarehe 5 ya mwezi wa 10 tumeipewa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wiki yetu inaenda kutamatika. Kilele cha sikukuu ya vijana ni leo bana. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu sana. Hebu leta vijana mbele hapa alafu tujumuike pamoja. Kwa hiyo na wewe kama utabarikiwa, simama ucheze na vijana, usikae tu. Mwambie mwenzako hatujaja kukaa hapa. Leo tunamtukuza Mungu kama tutamtukuza tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, leta vijana, leta vijana, twende.
Sasa watu wa Mungu, si mnaweza mkawasapoti vijana kwa makofi yenu na vigelegele vingi? Si mnaweza mkasimama mahali mlipokaa, si ndio? Basi tusimame wote kwa pamoja, twende tukaingie vijana wanapoingia pale. Unaweza ukanipa tu makofi ya juu.
We, wow. Aha. We. Ah. We.
Tutaketi na Bwana, haleluya.
Weka vigelegele kwa Yesu. Weka tena vigelegele kwa Yesu. Yuwai leo. Yuwai leo. Hey, hey, doze, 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 doze. Mwambie jirani. Mwambie jirani. Usinibane. Niachie we. Na kwenda kumchezea Mungu wangu. Haleluya vijana.
Amen.
Ningekuwa tayari nimeona vijana wamejaa hapa mbele. Haleluya. Tuwaite vijana, vijana njoo. Vijana njoo. Vijana njoo. Vijana njoo tumchezee Mungu. Haleluya. Siku si. Mwambie tena jirani, umeniachia nafasi. Usinibane. Afu mpe tano moja ya nguvu. Haleluya. Amen. Ay, ay, ay. Unachezaga wapi wewe? Cheza kidogo. Siku se. Siku se. Siku se.
Na mbinguni uko peke yako Yesu wewe. Eti nani kama Yesu? Wa kufananishwa na wewe? Sijaonaga mwingine wa kufananishwa na wewe duniani na mbinguni, uko peke yako Yesu wewe. Baba, wa kufananishwa na wewe. Tucheze namna hiyo.
Tanzania ni ya nani? Moshi ni ya nani?
Moshi ni ya Yesu.
Na vijana ni wa nani?
Vijana ni wa Yesu.
Pastor Loni ni wa nani?
Pastor Loni ni wa Yesu.
Tanzania ni ya nani?
Tanzania ni ya Yesu.
Hey, Kongo ni ya nani? Yo, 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 yo. Wote ni wa nani? One more time. I see. Alesi. Semena. Se. Rimana. Se. Semena. Se. Seketa. Se. Semena. Kasemena na yo. One more time. Go. Unachezaga wapi wewe?
1, 2, 1, 2, 3.
Sabulubu, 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 sabulubu. Liboso, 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 sabulubu, sabulubu.
1, 2, 1, 2, 3.
Sisa, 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 sisa. Doze, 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 doze. Haleluya. Weka mkono juu namna hii. Weka mkono. Oh God. Kwa sababu Mungu anatusaidia. Akishatusaidia na bado anatusaidia. Sema amen. Sema amina. Hey God. Hey God.
Oh God.
What is this again?
What is this again?
What is this again?
What is this again?
Mbona kama gari?
Mbona kama gari?
Mbona kama nyumba?
Mbona kama nyumba?
Mbona kama cheo?
Mbona kama cheo?
Mbona kama cheo?
Mbona kama cheo?
Ee Mungu.
Ee Mungu.
Hii ni nini tena?
Hii ni nini tena?
Mbona kama gari?
Mbona kama gari?
Mbona kama cheo?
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 We Mungu.
We Mungu.
Hii ni nini tena?
Hii ni nini tena?
Jana umetenda.
Jana umetenda.
Leo umetenda.
Leo umetenda.
Na kesho utatenda.
Na kesho utatenda.
Na kesho utatenda.
Utatenda.
Yesu yo yo. Yesu yo yo. Yesu yo yo. Yesu yo yo. Yesu yo yo yo. Yo yo yo. Yesu yo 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 yo. Yo yo yo. Yesu yo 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 yo. Yo yo yo. Yesu yo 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 yo. Se se. Wapi solo? Wapi solo ya Yesu? Doze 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 doze. Daudi anasema tutamsifu Bwana mpaka mbingu isema. Sema amen. Wapi solo? Wapi solo? Wapi solo ya Yesu? Wapi solo ya Yesu? Yesu abadilike. Leo ndo leo. Leo ndo leo. Leo ndo leo. Tutamsifu Bwana kwa gita la Lesi solo. One more time. One more time. Ah. Yesu abadiliki. Yesu abadiliki. Yesu abadiliki. Yesu abadiliki. Oh, milele.
Yesu abadiliki.
Milele.
Yesu abadiliki.
Yo jana leo.
Yesu abadiliki.
Milele.
Yesu abadiliki.
Yesu abadiliki. Yesu abadiliki. Yesu abadiliki. Yesu wa oh, milele.
Yesu abadiliki. Yesu abadiliki. Yesu abadiliki. Yesu abadiliki.
Doze, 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 doze. Tumependa solo. Tumependa solo. Haya, chukua kitambaa chako weka juu. Chukua kitambaa chako weka juu. Weka namna hii. Seguse, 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 seguse. Leo ndo leo. Leo ndo
Ukamwinulia mikono yako miwili Bwana Yesu juu tunapokwenda kuliabudu jina lake mahali hapa. Weka tu mikono yako miwili juu namna hii. Hii ni ishara ya kusurrender mbele zake Bwana. Tunakwenda kumwambia hakuna Mungu mwingine kama yeye Yesu. Yesu astahili heshima na utukufu.
Twanyenyekea,
Haleluya, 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 haleluya. Endelea kumwita Bwana, endelea kumwita Bwana, endelea kumwita Bwana. Pazie Bwana sauti, pazie Bwana sauti. Yuko hapa ili kukusaidia, yuko hapa ili kukutendea mambo makubwa. Mwite Bwana kwa sauti yako, usinitazame, usimtazame. Ni wakati wako wa kuitazama mbingu mpaka ijibu, mpaka itoe majibu ya maisha yako. Mwite Bwana, lilie Bwana, lilie Bwana, jiachilie mbele za Bwana, maana yuko tayari kwenda kutuhudumia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rakarabayanda raba shekere baba baba bayanda hetetere baba bayanda sheketere baba baba baba. Jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tumechagua kunyenyekea kwako asubuhi ya leo, tumechagua kunyenyekea kwako. Tunakuinulia sauti za vinywa vyetu, tunakuinulia sauti za vinywa vyetu katika jina la Yesu.
Twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, twainua mikono, Bwana tunainama mbele zako, tunainuka, twainua mikono. Yesu astahili heshima. Yesu peke yako. Yesu, Yesu, Yesu.
Simama mahali ulipo katika uwepo huo huo, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Usichoke ndugu yangu, hii ni shangwe, hii ni furaha, hii ni sherehe, hii ni shangwe. Nataka uinue mikono yako juu, nataka uinue mikono yako juu, tukapate kwenda kufanya maombi, na nataka tujikite katika maeneo matatu muhimu ambayo nataka tukamwite Bwana ili atutendee yaliyo mema, ili atutendee yaliyo makuu, ili atufanyie mambo makubwa. Nataka tukaombe kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tuombe nchi yetu, tuombe mipaka ya nchi yetu, tumlilie Mungu aendelee kuilinda nchi yetu. Lakini eneo la pili, nataka tukaombe kwa ajili ya uchaguzi. Tuna uchaguzi mkuu wa nchi yetu ya Tanzania mwaka huu 2025. Mungu anataka afanye kitu katika taifa letu la Tanzania. Nataka tukamwite Mungu atupe viongozi watokao kwake, atupe rais atokae kwake, atupe makamu wa rais atokae kwake, atupe waziri mkuu atokae kwake, atupe wabunge watokao kwake, lakini Bwana atupe madiwani watokao kwake. Nataka tumwombe Mungu afanye jambo jipya, lakini mwishoni nataka tukamshukuru Mungu, nataka tukamshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wa askofu wetu mkuu Daktari Barnabas Mtokambali, ambaye Mungu amemponya, ambaye Mungu amemrejesha tena kwa ushindi mkubwa Tanzania. Haleluya! Kwa ajili ya taifa hili la Tanzania, wewe ndiwe ambaye Bwana umeweka
Mipaka ya nchi. Mungu wetu amani, tunaomba ponya nchi yetu dhidi ya majanga, dhidi ya majanga, dhidi ya majanga, dhidi ya magonjwa, dhidi ya taabu, dhidi ya shida, dhidi ya vita. Ponya Bwana, ponya Bwana, ponya Bwana, ponya Bwana, ponya Bwana. Tunakuita Bwana hata kwa ajili ya uchaguzi, tunakuita Bwana kwa ajili ya uchaguzi wa nchi yetu ya Tanzania, uchaguzi wa kitaifa, ukatupe waziri mkuu atokaye kwako, ukatupe wabunge watokao kwako. Bwana tunakuita, Bwana tunakuita, Bwana tunakuita, Bwana tunakuita, Bwana tunakuita, ukatupe madiwani watokao kwako. Baba tunakulilia, Bwana tunakulilia, Bwana tunakulilia, Bwana tunakulilia, Bwana tunakulilia, Bwana tunakulilia, Bwana tunakuomba, tusaidie Bwana. Mungu wetu wa amani, tunakushukuru Bwana kwa uponyaji ambao Mungu umeufanya kwa kiongozi wetu wa kitaifa. Bwana, asante kwa uponyaji wa askofu wetu mkuu Daktari Barnabas. Alikuwa akikutazama wewe, alikuwa akikutazama wewe, alikuwa akikutazama wewe. Niwe Mungu uliyemponya, niwe Mungu uliyemrejesha mahali hapa Tanzania salama. Tunakushukuru Bwana, tunakutukuza, tunakushangilia katika jina la Yesu. Tumie nafasi hii kushukuru uongozi wa kanisa, baraza la wazee kwa kutuamini katika wiki ile ambalo ni wiki la vijana kitaifa. Asanteni sana wazee wa kanisa kwa kuendelea kutuamini na kutupa nafasi katika kanisa letu zuri la Revival Temple. Vijana tuendelee tumtumikia Mungu. Tumemwona Mungu siku ya Jumanne katika ibada za idara. Tumemwona Mungu siku ya Jumatano katika ibada za kanda. Vijana hawa ambao mnawaona hapa wamegawanyika makundi kwa makundi, wengine wakaelekea Boma, wengine wakaelekea Pasua, wengine wakaelekea maeneo mbalimbali ya kanda zetu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya utumishi huu. Lakini nitumie nafasi hii kumshukuru mchungaji wetu kiongozi kwa kuendelea kutuamini kama vijana. Tunasema asante baba. Hatuna namna ambayo tunaweza kujieleza kwa utumishi ambao umeacha nafasi kwamba ni vijana wamtumikie Mungu. Tunasema asante sana baba, na Mungu akubariki. Makofi mengi kwa ajili ya mchungaji wetu kiongozi. Naomba nitumie nafasi hii sasa kukualika uwe tayari kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Mungu ambayo Mungu ameandaa neno kwa ajili yako. Na yuko mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako na ana neno la Bwana kwa ajili yako. Andaa moyo wako, fungua moyo wako, Bwana atakwenda kufanya jambo jipya. Bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mrs. Glad Linje madhabahuni hapa, asogee amtukuze Mungu na alilete neno la Bwana. Makofi mengi na vigelegele wakati anaanza kipindi hiki.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwenyekiti wangu amemaliza kunisaidia kushukuru. Mchungaji, Mungu akubariki. Asante kwa kutuamini vijana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako asitumike kwa namna yoyote ile kukusumbua, maana tuko hapa ili tusikilize neno la Mungu. Si ni kweli eh? Kwa majina naitwa Gladi Martin Linje, ni mke wa mume mmoja, mama wa watoto watano, na ninajisikia vizuri kusema hivyo. Wawili wa kike, watatu wa kiume. Namshukuru Mungu kwa kuniamini kuwa na hawa watoto watano. Bwana asifiwe. Ya 60:12. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Lakini kichwa cha somo kinasema Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa msaada wa Mungu tutatenda nini? Makuu. Ni kwa msaada wa Mungu pekee ndio tunaweza kufanya makuu. Si ni kweli eh? Ni kwa msaada wa Mungu pekee yake. Tutasoma Zaburi ya 60, Zaburi mlango wa 60 na mstari wa 12. Bwana asifiwe. Na mstari wetu wa 12. Lakini kabla sijasoma, tumeshasema kwamba kichwa chetu cha somo la leo kinasema kwamba kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Tutatamani tuangalie tunamaanisha nini kimungu. Tukisema Mungu amekusaidia huwa tunamaanisha nini? Au tukisema Gladi amekusaidia huwa tunamaanisha nini? Bwana asifiwe. Yaani nikisema nimesaidiwa na Mungu ninakuwa nimemaanisha kitu gani? Lakini pia tutaangalia kwamba ni namna gani tunaweza kuupata huo msaada. Si ni kweli eh? Namna gani tunaweza kupata huo msaada, lakini pia tutaangalia faida za kusaidiwa na Mungu. Maana somo letu linasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Haleluya. Haleluya. Tutajikita sana hapo kwenye faida za kusaidiwa na Mungu. Basi turudi kwenye Zaburi. Zaburi ya 60 mstari wa 12. Inasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Tutaangalia tena Zaburi 108 mstari wa 13. Zaburi 108 mstari wa 13. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Bwana asifiwe. Wakamlilia Bwana katika, Bwana asifiwe. Naomba nianze kwa kusema hivi kabla sijaenda huko. Nini maana ya msaada? Tunaenda kibinadamu. Nini maana ya msaada kibinadamu? Msaada ni kitu au ni huduma anayopewa mtu yeyote. Mtu yeyote. Msaada anapewa awe tajiri, awe maskini. Si ni kweli eh? Kwa nini tunasema msaada ni huduma anayopewa mtu yeyote? Ni kwa sababu msaada ni huduma ambayo haimnufaishi yule anayepewa, ila inamnufaisha yule anayepokea. Yule anayetoa msaada hakuna namna ambavyo ananufaika. Bwana asifiwe. Na kwa nini tunasema msaada ni huduma anayohitaji mtu yeyote? Naongelea kabisa tu kibinadamu. Ni kwa sababu ni huduma ambayo kila mtu anaihitaji. Si ni kweli eh? Na msaada ni kitu ambacho hakita uwezo wa kifedha uliokuwa nao. Ndio maana tukasema ni msaada. Unaweza ukawa na kila kitu, lakini inapokuja pointi ya kuwa ni msaada unaohitaji, vile vitu vyako havitakufaa. Bwana asifiwe. Tumeongea kimwili kabisa, lakini tunarudi. Tukisema kwamba amesaidiwa na Mungu. Nini maana ya msaada kwa upande wa Mungu? Si ni kweli? Msaada wa Mungu ni uwezesho. Bwana asifiwe. Ni uwezesho ambao ukikufikia huna namna yoyote ambayo unaweza ukasema mimi Glad nilifanya. Bwana asifiwe. Huna namna ambayo utasema kwamba ni pesa zangu ziliniwezesha au nina connection, si ni kweli? Au mimi yani muonekano wangu tu ulinifanya nikapata hichi. Ni kwamba unapewa bure. Bwana asifiwe. Msaada wa Mungu ni nguvu, ni uwezesho kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ni nguvu inayokuwezesha kufanya mambo kwa namna ambavyo ukiangalia unasema kabisa huyu ni Mungu. Hakuna namna ambavyo utajisifia wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Msaada, tunavyoongea kwa habari ya msaada, ni nguvu ambayo msaada wa Mungu ni nguvu ambayo ikikufikia inakutoa pale ulipo Na kwenda sehemu nyingine. Ni kwa nini lazima ikutoe pale ulipo kwenda sehemu nyingine? Kwa sababu ni huduma ambayo inakufikia ukiwa una uhitaji, ukiwa umepita. Siongee uhitaji wa pesa. Tukirudi kwenye tukisema msaada kuhusu Mungu, hatuongelei habari za pesa. Hatuongelei kwa habari ya cheo chako, hatuongelei kwa habari ya elimu yako, hatuongelei kwa habari ya connection uliyokuwa nayo, hatuongelei kwa habari ya muonekano wako. Tunaongelea hali ya Mungu mwenyewe kuingilia jambo. Bwana asifiwe. Hali ya Mungu mwenyewe kuingilia jambo. Ndio maana tunasema ni nguvu ambayo inakupa hatua kutoka pale ulipokuwa kwenda hatua nyingine. Ukisaidiwa na Mungu haubaki pale pale. Si ni kweli? Kwa sababu mwanadamu akikusaidia, mwanadamu naweza nikasema ni kama anawekeza. Si ni kweli? Ndio maana unaweza ukafika ofisini unataka kazi, lakini lazima upewe utaratibu, ila anasema amekusaidia. Si ni kweli? Labda mshahara wako wa mwezi huu mmoja ni wangu, au hebu tukutane sehemu fulani. Najua mnanielewa. Lakini Mungu hayuko hivyo. Hayuko hivyo. Hebu tuangalie kwenye Luka 5. Luka mlango wa 5. Luka mlango wa 5 na mstari wa 4. Luka mlango wa 5 na mstari wa 4. Luka mlango wa 5 mstari wa 4 tutasoma na wa 5. Anasema hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Bwana asifiwe. Hawa walikuwa wamevua usiku kucha. Mimi moyoni huwa nasema huenda alisema tu anyway, huyu mtu amekuja akahubiri hapa, ameongea kwa habari za Mungu, hebu nisimdharau, ngoja tu nishushe nyavu. Si ni kweli eh? Lakini katika hali ya uhalisia moyoni walikuwa wanasema, yani wewe mzee hujui, sisi usiku kucha tumekesha hapa hatujapata unachokiongelea. Ndani ya lisali moja unasema tushushe nyavu, vitatoka wapi? Ni kama waliamua yani kusema kwamba anyway, ngoja tuone kama hicho unachokisema kitafanikiwa. Si ni kweli eh? Lakini kwa sababu msaada wa Mungu unakufanya ufanye vitu ambavyo havipo. Msaada wa Mungu unakufanya ufanye vitu ambavyo vinatengeneza historia. Kwa hiyo ikabadilika kutoka kwamba usiku kucha wametafuta samaki wakakosa, ndani ya muda mfupi kwa neno la Mungu wakawa wamepata samaki. Si ni kweli? Kwa hiyo msaada wa Mungu ni nguvu inayotuwezesha kufanya vitu ambavyo vinatutoa pale tulipokuwa na kwenda hatua nyingine. Ukisaidiwa na Mungu haubaki pale. Na Mungu akikusaidia hakuachi njiani. Bwana asifiwe. Mwanadamu akikusaidia ni lazima akifika mahali kama hamtokaa kwenye makubaliano, lazima aondoe msaada wake. Mwanadamu akisema ninakusomesha, kuna wakati na yeye familia yake itafika atabanwa, msaada wake utaishia hapo. Lakini Mungu akianza jambo na wewe, anamaliza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tutaangalia kipengele cha pili. Ni nani anayesaidiwa na Mungu? Vigezo vya mtu kusaidiwa na nani? Na Mungu. Ni nani anayesaidiwa na nani? Na Mungu. Kigezo namba 1, lazima uwe ni mwana wa Mungu. Si ni kweli? Lazima uwe ni mwana wa Mungu. Haiwezekani wewe unavitaka vya kwake lakini yeye humtaki. Kwa ili usaidiwe na Mungu ni lazima uwe mwana wa nani? Wa Mungu. Tutasoma Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza 11. Yohana wa kwanza, Yohana Usaidiwe na Mungu ni lazima uwe mwana wa Mungu. Si ni kweli? Ni Yohana mlango wa kwanza mstari wa 11 na 13. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 11 mpaka 13. Ili usaidiwe na Bwana ni lazima uwe mtoto wake. Anasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Yaani pale unapoamua tu kumpokea Yesu, inabadilika. Unafanyika kuwa mwana. Ukifanyika kuwa mwana, yaliyo ya kwako yanamhusu. Ndio maana utaomba atakujibu, utalia atasikia, utakwama atajua umekwama, atakunyanyua. Bwana asifiwe. Lakini siri wale waliaminio jina lake. Utamwombaje? Utatakaje msaada kwa mtu usiyemwamini? Ni lazima kwanza umwamini Yesu ili upate msaada wake. Bwana asifiwe. Lakini point namba 2, lazima uishi maisha ya haki. Lazima uishi maisha ya haki na unyofu mbele za Mungu. Lazima uishi maisha ya haki ili usaidiwe na Mungu. Tutaangalia Yakobo 5:16. Yakobo 5:16. Ili usaidiwe na Mungu lazima uishi maisha ya haki na unyofu mbele za Mungu. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, kwa faa sana akiomba kwa bidii. Kabla ya bidii imetangulia shida. Unaingia ofisini, kitu ambacho unajua kabisa ni haki yangu, lakini hakuna, hutapata haki. Wanasema lazima ukunje mkono. Si ni kweli eh? Lakini kaa ukielewa, hata kama dhambi inafanywa na dunia nzima, haibadiliki isiwe ni dhambi. Hata kama anayefanya dhambi ni askofu, hata kama anayefanya dhambi ni waziri, sijui ni rais wa nchi, haibadiliki kutoka kuwa sio dhambi. Si ni kweli? Tuachane na ile hali ya kuona kwamba haya maisha ndivyo yalivyo. Usipo nani mkono, hamna utakachokipata. Lakini ni dhambi. Si ni kweli? Yesu akirudi mbinguni huendi. Alafu huendi ile kwa kumaanisha. Si ni kweli? Mungu amekupa hiyo nafasi, kuwa mwaminifu. Fanya vitu kwa haki. Bwana asifiwe. Kuna siku utasimama na utatoa hesabu. Sasa hivi unaona ni kawaida. Sasa hivi unaona ni nafasi unayo. Unaona ni maisha ya kawaida. Lakini kuna siku utaitolea nini? Utaitolea hesabu kwamba nilikupa nafasi ya kukaa pale. Usimame kama mtu wangu, mtu ambaye nikikuangalia nitajivunia. Je, ulifanya hivyo? Si ni kweli? Na ndio maana kuna wakati anaweza yakatokea kutokea ofisini, hauponi. Hauponi kwa sababu ya aina ya maisha. Tunasema mbona na yule mpendwa, yani Bwana alishindwa kumuokoa. So, simaanishi kwamba kila anayepigwa amekuwa ametenda dhambi, hapana, lakini wewe na Mungu wako unajua. Watu kuficha ile heshima, lakini kiuhalisia unajua kabisa hapa Mungu kuna mahali ananinyoosha. Kwa hiyo tuishi maisha ya haki kama tunataka kusaidiwa na nani? Na Mungu, kwa sababu haki inakupa kibali mbele za Mungu. Haki inakupa kibali cha kujibiwa maombi. Haki inakupa kibali hata mbele za watu. Nyie wenyewe mnajua kabisa kuna watu nasema ukimpa nafasi yule anatumaliza. Yaani yule akipewa nafasi ya kusimamia kitu fulani, si tumeenda. Unajua ni kwa nini? Tunajuana. Na unajua kabisa yule mtu sio wa haki, atendi haki. Si ni kweli eh? Lakini ukumbuke kwamba itafika pointi ambayo utatakiwa uitolee hesabu. Lakini pia haki inakupa haki, inakupa kibali cha kusaidiwa. Sio na Mungu tu, hata na watu. Unajua kuna mtu unamwangalia unasema, ila huyu mtu hebu ngoja tu nimsaidie kwa sababu maisha yake ninayafahamu namna alivyo. Lakini kuna mtu anaingia ofisini unamcheki unasema, Huyu kwanza amekuja kufanya nini? Kwanza mimi nimeokoka, atasema sijamsaidia na kiuhalisia sitakiwi kumsaidia. Si ni kweli eh? Mungu. Lazima tujifunze kuishi maisha ya nini? Ya utiifu mbele za Mungu. Kumbuka tuko kwenye pointi, tuko kwenye kipengele kinachosema ni nani anayesaidiwa na Mungu au vigezo vya mtu kusaidiwa na nani? Na Mungu. Lazima uwe mtiifu mbele za Mungu. Lazima uwe mtiifu mbele za Mungu. Muda kaisome yote, Isaya yote. Hiyo mlango wa kwanza. Isaya mlango wa kwanza mstari wa 15 mpaka 20. Kipengele tunachokiangalia ni maisha ya utiifu mbele za Mungu. Maisha ya utiifu mbele za nani? Za Mungu. Isaya mlango wa kwanza mstari wa 15 mpaka 20. Inasema, nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha uso wangu. Nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu, nisiwaone. Naam, mwombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu, nisiwaone. Naam, mwombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Lakini anaendelea kusema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa. Mpatie yatima haki yake na mtetee mjane. Asema, haya njoo tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Kwa Mungu. Yaani uishi maisha ambayo hayaeleweki hapa duniani na mbingu hauioni. Bwana asifiwe. Si ni bora basi uishi maisha ya haki hata kama utakasirikiwa na kuchukiwa na watu, lakini mbingu uione? Si ni kweli? Na si ni bora uishi maisha ya haki ili ikifikia mahali unahitaji msaada Mungu mwenyewe atokee? Sasa unakosa kibali kwa Mungu, unakosa kibali kwa wanadamu. Lakini ni maisha ya nini? Ya dhambi. Biblia inaendelea kusema, inasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Ni kweli mazingira uliokuwa nayo kwa historia hakuna haki, lakini Biblia inatutaka tujifunze. Ina maana mema yanajifunza, wewe unatakiwa ujifunze kutenda mema. Bwana asifiwe. Yaani nikisoma huu mstari huwa ninapata picha fulani kwamba ninaweza nikaingia kwenye mazingira ambayo ni mabaya, ni machafu, lakini mimi nikabadilisha mazingira, mimi na Yesu wangu. Bwana asifiwe. Sitakiwi kufanana nao kama sio watu wa haki, wafanane na mimi, haijalishi gharama itakayolipwa. Bwana asifiwe. Jifunze kutenda mema. Na nikiangalia jifunze kutenda mema, ina maana hichi kitu sio kitu kirahisi, ni gharama. Ndio maana unaambiwa jifunze. Ina maana jifunze, acha vile ulivyozoea, jifunze hivi vipya. Lakini kwa neema ya Mungu tunaweza. Bwana asifiwe. Kwa neema ya Mungu tutaweza, tutatenda mema, tutakuwa watu wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili usaidiwe, kigezo namba 3 ni lazima uishi maisha ya utii mbele za Mungu. Na neno la Mungu leo linakutaka uache mabaya, jifunze kutenda mema. Kwa hiyo ninatamani tukitoka hapa leo, yale mabaya tuliyokuwa nayo tuyaache, tuanze kujifunza kutenda mema. Ni process, lakini utaweza. Kwa neema ya Mungu utanini? Utaweza. Leo tunasherehekea siku ya vijana. Kumekuwa na hali fulani ambayo imekuwa, yani ni kawaida, ni kama fashion fulani, kijana kuishi maisha ya dhambi. Yani Ni kawaida kabisa, yani mtu anaona ni kawaida. Alafu akikuona hauishi aina hiyo ya maisha anakushangaa. Ngoja nikwambie. Ni bora ubaki na ushamba wako kuliko uishi maisha ya fashion ambayo utaikosa mbingu. Bwana asifiwe. Yaani ni bora uonekane wewe ni wa zamani. Sijui unanielewa? Bora usiwe wa kisasa. Si ni sawa? Lakini Yesu akirudi una mbingu. Msichana mmoja akaniambia, Dagladi, hivi unajua wanasema mimi yani ni kama msichana ambaye siko sawa. Kwa nini sina boyfriend? Bwana asifiwe. Na ni mpendwa. Na anayemshangaa ni mpendwa mwenzake. Unajua ni kwa nini? Yaani imeonekana ni kitu cha kawaida. Yaani ni maisha ya kawaida. Mmoja analia ananiambia, Dagladi, nilikuwa na date na mtu kumbe ni mume wa mtu. Nikamuuliza, ulikuwa unajua? Nilikuwa najua lakini kilichosababisha nikakupigia ameniumiza. Nikamwambia hata kuumiza ukicheza utakufa. Bwana asifiwe. Achana na dhambi. Dhambi haichezewi. Bwana asifiwe. Baki na ushamba wako uende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani baki hivyo hivyo, yaani wasikuelewe, lakini mbingu uione. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe kule ofisini wakutenge wewe mwenyewe kwa sababu haupokeagi rushwa. Wakutenge kwa sababu unaonekana wewe ndio ukisimama mahali ambako mtu inabidi apate chai, wewe unasimama kwa haki, unamsaidia mtu anatoka. Acha wakutenge, lakini ubaki na Yesu wako. Maana kwenye kila kizazi Mungu hujisazia masazo. Bwana asifiwe. Tamani kuwa ni wewe. Yaani tamani kwamba mimi nikikaa mahali lazima Yesu wangu atukuzwe. Bwana asifiwe. Nimewahi kuishi kwenye nyumba moja, baadhi ya watu wanakumbuka. Hiyo nyumba hakuna mtu anaishi. Kwanza sisi tulivyokaa hapo mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wakajua tumepewa bure. Kumbe tunalipa kodi. Lakini hiyo nyumba unapika, unamsikia mwingine anapika. Umekaa kwenye kochi unasikia kabisa kuna mtu amekaa ila simuoni. Ukienda chooni ukitoka umekaa sebule unasikia kabisa kuna mtu aliingia chooni akaflash akatoka. Sasa unaweza kusema mbona niko mimi mwenyewe au niko na watoto ni wadogo. Siku moja mume wangu akaa sebuleni anaangalia mpira, akasikia kabisa mtu katoka chumbani kaenda chooni, alivyotoka chooni kama ameenda kunawa mikono kwenye sinki, akatoka akaenda chooni. Anaangalia vyumbani watoto wamelala. Akarudi chumbani akaniambia kuna nini? Nikamwambia mimi hicho kitu nakijua muda, ila nilitaka kila mtu experience. Kwa nini? Kwa vipindi vyake. Nilichokisema hapa hatuami. Bwana asifiwe. Hatutoki. Kama Yesu akisema tutoke, mimi naunga wa kwanza. Lakini kama sijamsikia Yesu akisema toka, mimi sitoki. Wakasema oh, hapo watu wanakufa, hapo utaendelea kiuchumi. Nikasema mimi nataka nimsikie Yesu akiniambia Gladi, sasa hapa mbio. Kwa nini? Haiwezekani mimi na Yesu wangu tunafunga virago na acha kodi ya miezi 6 ninakimbia nyumba yenye uchawi. Nisema hicho kitu sikifanyi. Bwana asifiwe. Haiwezekani. Kwa nini? Mimi ni mwana wa Mungu. Lazima nikikaa mahali shetani ajue, yani nipo. Kwa sababu Biblia inasema kokote mnakoweka nyayo zenu nimewapa kuwa mali yenu. Sasa kama ni mali yangu, nakimbiaje na mwachia mchawi? Nakimbiaje na mwachia mganga? Bwana asifiwe. Yaani nakimbiaje, mizimu inanikimbizaje mahali na nina Yesu? Yesu alikufa, akaenda kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo za mamlaka. Yesu ana funguo za mamlaka. Mimi na Yesu ni kitu hichi kimoja, alafu namkimbia shetani. Kweli ni kitu, yani ni sawa hiyo? Kwa hiyo nikasema, nikamwambia loloko anasema, Yesu akiniambia nitoke, asubuhi mtatukuta nishaweka vitu hapo nje. Bwana asifiwe. Nilikaa pale ndani miaka 5, hakuna lakini sio kitu kirahisi. Ni lazima ujifunze kuamua mimi na Yesu. Yaani hapa lazima tuende. Bwana asifiwe. Kama ninajifunza kutaka kutenda mema, pia lazima nijifunze kwamba kokote niliko Yesu wangu lazima aonekane. Yaani usiwe mnyonge.
Shetani anachokifanya ni kucheza tu na ufahamu wako, usijijue wewe ni nani. Lakini ungejijua wewe ni nani. Hao wanaokusema ofisini kwamba oh, huyu ni mnafiki, oh, huyu yani huyu, uwe tu makini, hata rushwa ikipita mkononi kwake hivi, ujipange, utashangaa wewe na yeye mnaingia kwenye kesi. Hawataongea. Hawataongea kwa sababu gani? Watasema huyu Mungu wa Glad. Yaani ushasikiaga watu wanaongea wakajing'ata. Wanajing'ata. Bwana asifiwe. Yaani wanajing'ata. Au wanaanza story ambazo hata wao wenyewe hawaelewi zilianzia wapi, zikamaliza. Yaani hawaelewi. Umeelewa eh? Kwa nini? Jitambue, jua wewe ni nani. Ukiwa kwenye mazingira, hakikisha Yesu wako pale yupo. Bwana asifiwe. Yaani hakikisha ukiingia ofisini hivi wanasema yule mlokole amekuja. Na usipokuwepo wanasema fulani leo hayupo. Bwana asifiwe. Kwa nini? Namna ulivyo. Namna msienende kwa namna ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika kila kizazi Bwana hujisalia masazo, na hakikisha hawa Mungu ambao anajisalia ni wewe. Nini? Mbinguni uende. Tutaingia kipengele cha tatu, namna ya kupata msaada toka kwa Mungu. Tumeona msaada ni nini? Msaada ya neno lake. Bwana asifiwe. Kwa kupitia nini? Kwa kupitia neno lake. Kijana, ngoja nikwambie, hauna namna yoyote ambayo utakuwa salama kwenye hichi kipindi kama moyoni mwako hujajaza neno la Mungu. Hauna. Yaani hauna, ninakwambia kwa uhakika 100%. Huna namna ambayo utatoboa kama una neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa na ni mwangaza, si ni kweli eh? Kwa hiyo huna namna. Huna namna. Hem, tuangalie Zaburi. Zaburi 119. Zaburi ya 119. Zaburi 119. Huna namna ambayo unaweza kupata msaada wa Mungu kama hausomi neno la Mungu, kama neno la Mungu halijakujaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Zaburi ya 119. 119 mstari wa 104. 119 mstari 104. Inasema, kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo. Bwana asifiwe. Ukipata muda kaisome Zaburi yote 119 mstari wa, ngoja nisome, nirudie mstari wa 4. Anasema 104. Anasema kwa mausia yako najipatia ufahamu. Utajuaje namna ya kuishi kwenye hii dunia ambayo kila siku imejaa taarifa mbaya kuhusu kijana, kuhusu mtoto? Ni namna gani unaweza ukaishi? Namna gani unaweza ukawa salama kwenye hii dunia ambayo kila inapoitwa leo utasikia tukio la mtoto, tukio la kijana? Ni kwa kulijaza neno la Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. Ni kwa kuhakikisha uko salama. Kwa nini? Neno la Mungu likujae. Ukijawa na neno la Mungu utasoma, utakuwa muombaji mwenyewe. Yaani dhambi haitakukaribia kwa sababu itakukimbia yenyewe. Si ni kweli eh? Lakini siri ni neno la Mungu. Soma neno la Mungu kwa bidii, yani kwa kumaanisha, alafu yani we mwenyewe sio lazima ile sijui ya kuambiwa sijui oh, siwezi leo tusome neno Jumatatu, oh sijui imetumwa kwenye group to discuss hichi kitu. Hapana, weka iwe ni sehemu ya maisha yako, ratiba yako ya kila siku. Hakikisha umesoma mstari huu mmoja, hata kama unatembea barabara, yani hakikisha tu kwa mstari. Sasa hivi tuna simu kwenye Biblia. I mean tuna Biblia kwenye simu. Bwana asifiwe. Usikae muda wote uko Instagram. Si kweli eh? Soma neno la Mungu. Kamstari haka.
Kamoja kwa siku. Anasema kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndio maana naichukia kila njia ya uongo. Soma neno la Mungu. Kitu kingine kitakachokusaidia kupata msaada wa Mungu ni kuwa na ibada zilizo na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu hakai mahali ambako hakuna neno. Kwa hiyo lazima usome neno, na ukisoma neno utakuwa na ibada nzuri. Bwana asifiwe. Kuwa na ibada yenye uvuvio wa Roho Mtakatifu kila inapoitwa leo. Lakini pia unaweza ukapata msaada hiyo kwa muda wako, utasoma Yohana 14:26. Kuwa na ibada zenye uvuvio wa Roho Mtakatifu, Yohana 14:26. Lakini pia kitu kingine ambacho kitatusaidia sisi kupata msaada wa Bwana ni watu ambao wameandaliwa kwa ajili ya kukuwezesha kumaliza safari ya kitu fulani. Kuna wakati tunapita mambo ambayo hauwezi hata kumuelezea mtu. Lakini ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, unasoma neno la Mungu, umejifunza kumtafuta Mungu kibinafsi, Mungu atakunyanyulia watu watakaosimama na wewe. Yaani anaweza pia hata asikufate, lakini akakuombea kwa mzigo mpaka ukajihisi kwamba ninabebwa. Bwana asifiwe. Mpaka ukasema hivi hapa nimepitaje? Lakini siri kubwa ni kunini? Kuwa na Mungu. Mungu atakunyanyulia watu. Kwa sababu Mungu ana watu wengi anaweza kuwatumia. Lakini Mungu ana njia nyingi ambazo anaweza kututumia kutuvusha sehemu fulani. Lakini pia ni namna gani utapata msaada kutoka kwa Mungu? Kumbuka kwamba Mungu huwasaidia wale wanaomuita kulingana na Yeremia 33:3. Mungu huwasaidia wale wanaomuita. Utamuhitaji kama umjui, utamuhitaji kama usomi neno lake, utamuhitaji kama huna ibada zako wewe na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu huwasaidia wale wanao nini? Wanaomuita. Lakini pia Mungu huwasaidia wale wampendao. Bwana asifiwe. Mungu huwasaidia wale wampendao na wamtafutao kwa bidii. Utasoma Mithali 8:16. Mithali 8:16. Naomba tumalizie kwa kuangalia faida za kusaidiwa na Mungu. Faida za kunini? Za kusaidiwa na Mungu. Tumesema kwamba tunaposema mtu amesaidiwa na Mungu ni ile hali ya kuwezeshwa kwa namna ambavyo huwezi ukasema kwamba ni wewe umefanya chochote. Si ni kweli eh? Sasa ni kwa nini kuna faida kubwa sana ya kusaidiwa na Mungu kulikoni wanadamu? Ni kwa sababu Mungu anapokusaidia anakuketisha mahali ambapo kwa uwezo wako au kwa hali ya kibinadamu usingeweza kukaa. Mungu akikusaidia, yani anakunyanyua na kuweka mahali ambapo kila mtu anashangaa amekaaje pale. Bwana asifiwe. Lakini msaada wa Mungu huwafanikisha watu kinyume na taratibu na mfumo uliowekwa hapa duniani. Bwana asifiwe. Msaada wa Mungu huwafanikisha au huwafanikisha watu kinyume na taratibu zilizowekwa hapa, na watu wa hapa duniani. Bwana asifiwe. Msaada wa Mungu huwaketisha watu na wakuu. Msaada wa Mungu huwaketisha watu na wakuu. Lakini pointi nyingine, msaada wa Mungu humwezesha mtu kuleta mabadiliko ya kihistoria ambayo hayajawahi kutokea. Humwezesha mtu kuleta mabadiliko ya kihistoria ambayo hayajawahi kutokea na wala hayatakaa yatokee. Yaani hayo utakayosaidiwa na Mungu ufanye yatabaki kuwa historia na ni wewe ulifanya na Mungu wako. Bwana asifiwe. Halitatokea kama hilo tena. Utasoma Samueli wa pili 8:13. Lakini pointi nyingine anasema penye msaada wa Mungu huonekana njia za kimungu peke yake. Bwana asifiwe. Kila atakayeangalia ataona hapa ni Mungu tu kafanya. Pointi nyingine nasema msaada wa Mungu huwa unamtukuza Mungu peke yake. Mungu hashei utukufu wake na yeyote, na ndio maana yuko tayari kukusaidia. Haijalishi ni wapi unapita, haijalishi ni bonde gani unalolihisi kwamba halijai, Yesu yupo. Haijalishi ni mlima gani ambao umesimama mbele yako na unahisi kwamba hauwezi kupanda, Yesu yupo kukunyanyua upite hapo. Lakini cha msingi, tamani msaada wake. Bwana asifiwe. Tamani msaada wa Mungu.
Penye msaada wa Mungu hakuna elimu, utajiri, connection wala muonekano mzuri uliokuwa nao. Bwana asifiwe.